Hello guys, welcome to PASTA SHOW. Of course, we are the number one online show East and Central Africa. Guys, this is one of the most awaited interview. We promised you live that will be together. I myself, Ugandan DCI, Madam Akenga, and also Yuzi mwenyewe. Of course, this interview imetokana na the previous interview that we conducted at Akenga Show, where we came to realize that there must be a traitor among my team. And that's the reason I've decided that I must come clean so that we can set the record straight. We want to know exactly what's happening. Madam Akenga, yesterday we came na tukacheza mchezo yetu. Leo tumeonyesha pale kwa the previous video yenye tumepost kwamba there must something be fishy yenye ili happen hiyo siku.
Yeah.
Could Maxwell wanted to execute Steve live on camera? Can you explain to us how everything was conducted?
You see, nilienda unakumbuka uliniambia una plant camera huko hivyo nyuma.
Yeah, exactly. We had hidden cameras.
Niliangalia hizo kamera vizuri sana. Unfortunately, I didn't come with my phone today. But nilienda nikaangalia zile kamera very keenly. And then I noticed something fishy. There's this hajafika leo. But alikuambia atakuja late and then pia alikuwa anaomba off urgently.
Hajafika?
Remember that person?
Nyamazia hapo asikose kukuja.
Yeah.
Yuzi, welcome on set.
Yes. Thank you so much, sir.
Why are you accused every day, day in, day out? People are accusing you that you knew everything that was being planned by Maxwell, the city politician.
Actually, watu kenye wanani accuse because sorry for that. Hawashikanishi dots. Hawataki kujua ukweli penye iko. But you know one thing, huh? I always say that lazima to fight for justice. People out there wanani accuse because hawataki kuchoka kutafuta ukweli penye iko.
You know, Yuzi, something that we don't understand, even me, myself, and together with our fans, is which team are you?
Yes.
Are you Team Maxwell or Team Steve?
I'm Team Steve.
Which team are you?
I'm Team Steve. What I knew about
Are you sincere about that?
Let
Yeah, trust me for that.
Yeah?
me ask you something. If you're Team Steve, mbona ile chupa ulikuwa unakunywa nayo maji ndo ulitumana ilete maji? That's the first question.
Exactly.
And then the second question, mbona hakukunywa maji?
Na hiyo maji haukunywa tena?
Now the third question. The second question drives me to the third question. Mbona venye tu Steve alikunywa maji akaanza kubehave abnormally?
Exactly. And that
If you're Team Steve and
Let me tell you,
water.
if you're loyal to Steve.
let me tell you something, Stano.
And I can remember, I can even recall, uliitisha glucose.
Yeah.
Was it a sincere glucose?
Yeah.
And there was this specific person mwenye
It was
Huh?
alipeana. Exactly the same person mwenye anaitisha off leo.
Exactly.
Let me tell you something, Stano. About Maxwell Katai, I knew that haezi fanya kitu as long as niko kwa hiyo show. That was nilikuwa na sure bet because he knows. Nimekwambia huyu msee tumekaa naye chini, tumefanya vitu mingi na yeye. So I had an assurance that unless nikiwa hapo hakuna kitu, hakuna reaction atakuwa nayo.
Lakini
About the glucose, let me continue. That water. Steve, I explained everything. Hata nyinyi sijui kama mli watch Steve show, whatever he said wakiwa na daktari. Steve, hii complication hajaanza sahi ati juu alikunywa maji ama alifanya nini. Ilianza kitambo, sisa kwa mtu mdogo. Mimi nimekuwa na Steve kutoka scratch mpaka saa hii. Umenipata? So hakuna, hii ni kitu ilianza kitambo, way back then.
unajua whatever Yuzi asked for si ati ni glucose tu. That was something that had a drug inside ya ku alter the normal functioning ya Steve's body.
What was this, madam? Let me tell you something.
Oh, okay, in as much as Steve anakuanga na hii condition, si ati Steve hajai kuwa na stress hivi time yote.
Let me.
Angekuwa alifaint time ya Shiba, angekuwa alisha faint, angekuwa alisha kufa.
You know, Yuzi,
So what are you trying to divert?
I'm not diverting anything.
you are so...
I'm just telling the truth.
Well, then what is your point?
You're the one behind Steve's fainting.
Then kama if I was behind Steve's fainting na vitu
Period.
According to the DCI, that faint, that the way Steve collapsed is not normal.
kama hizo. My question is, is DCI a doctor? Ama mlisema nilipanga paka daktari ende pale akaona?
Cause if I can look at that video clearly, niliona kwanza uliitisha maji, ukaikunywa, ukaikunywa, ikaisha.
That was
Akamaliza.
Ukaitisha ingine.
Let me, tulikuwa na yeye.
Ukaitisha ingine.
Hey, Jesus Christ.
Ukweli uongo. Tena ukasema glucose.
Nilitisha tu. Yeah. Nakumbuka nikisema hivyo, nilitisha tu.
Na hiyo maji huku kunywa tena.
Nilitisha mara mbili.
Tena naona mpaka unaitingisha hivi ili hiyo glucose ingie ndani kabisa.
Unajua kitu moja, Stano? Okay, let me explain it to you so that you understand. Nimesema hii kitu ni ya kitambo, si ya sai, sio?
Na hii kitu Steve najuanga weakness zake na strength zake because tumekuwa na much time na yeye. Unanipata? So I had to ask for that glucose because Steve usipompatia energy ata take some time before arudi normal. Na nakumbuka I asked for that glucose and I had to shake ndio ishikane sasa na maji aweze kukunywa, because ukimpatia ikiwa dry itamnyonga. Unanipata?
Mbona
Sikiza, let me finish my point kindly.
before you finish, mbona hiyo yenye unasema ni glucose, hiyo sachet like haikuwa imeandikwa really glucose, like haikuwa imeandikwa glucose.
So ikiwekwa kwa maji, ilikuwa kwa maji ijiandike glucose.
Ilikuwa in powder form na ilikuwa white, lakini haikukuwa ni glucose glucose.
Were you there?
I saw everything.
Yuzi.
You saw while kidnapped, eh?
I saw the footages both on camera na behind the camera. I saw everything.
Na si release basi hizo behind the camera.
Let me ask this question. Yuzi, why are you so unpredictable? Today you'll be good, tomorrow you'll be another devil.
This is not a matter.
Because he can do anything for money.
Can I talk? Manze unaongea mingi.
Today you'll be good, tomorrow you'll be another devil.
Unaongea mingi. Let me explain. Mimi ndo nimekaa na Steve na unamjua. Who are you? Mimi sikujui. Umekuja out of nowhere sasa usha dominate kila mtu. I'm not that so called vile unafikiria. So listen to me, mimi ndo namjua. Mimi ndo tumekuwa naye kutoka kwa mtoto. Unaniambia nini wewe?
Explain to us how everything happened.
So ndo nilikuwa nasema Steve ukimpatia that glucose ikiwa dry itamnyonga. And trust me, niliitisha maji sikatai. Na niliitisha two times, right? I think wewe uliona because ilikuwa tu hapo. Ya kwanza nikakunywa, ya pili nikamwaga so that ilikuwa full, iwekwe glucose ni shake. Na nika shake vizuri sana. And after kumpatia that glucose and that water, akaamka. Kama nilikuwa na intention mbaya, si angekufa ama collapse hapo hivyo. But na pia mimi specific stand, you can be a witness. Tulienda na wewe hosi. Tukaenda tukapeleka Steve. Tukakaa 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 tukaambiwa tuende. Mimi I went home na nikarudi hosi. Hiyo siku nimelala kwa hiyo on the whole night nilikuwa hospitali. In the morning nikienda kwa show yangu ku explain about what happened to Steve akiwa hospitali. I was actually sleepy. Watu walikuwa wanasema niko mlevi, but I had to do that because he is my brother. Namjua in and out. Najua what ako weakness zake. Kama basi nilikuwa na that bad intention singeshughulika, na kama basi that maji unasema ati ilikuwa na poison.
Stano, remember, no.
Sikiza, let me finish. Stop coming with diversion.
Hapana, hapana. There's nothing like diversion here.
Wacha nimalize statement yangu.
There's nothing like diversion here.
God, man.
Remember, venye alitolewa kwa set, I saw the cameras hizo za nyuma. Actually, they are not, no, they
Everybody saw because ilifuatwa, ilifuatwa. Have you
You
are not really your men.
watched your show basi?
know we are going to release those videos.
Your men hawakukuja kumchukua.
The behind the yeah?
Exactly. That is what I want. Release them. Ziachilie.
Remember after amechukuliwa hapa akapelekwa huko. Si watu wako walimchukua, si ndio? Si watu wako walimchukua. Ni nini walikuwa wanaenda kudiscuss na yeye?
Let me tell you something, eh? Yes. 90 maybe ama 50% of my people ndo walimchukua. But from the word go, let me talk.
Not your people. There were two of Maxwell's men walikuwa hapo.
Sawa Maxwell.
Walikuwa hapo.
Walikuwa hapo.
Sasa Maxwell, were you there?
And as far as I can remember kwa hiyo footage, kuna venye like you guys were giggling giggling and then now wakakwambia, "Now let's get serious."
So all this was a plan.
Ukalimwa ngumi mbili, unarudi hapa ati ndio watu waonee Yuzi ametoka kuumizwa mahali.
So this was a planned thing.
This is something that was planned.
It was a tactical plan.
Unakumbuka nikikwambia Maxwell and Yuzi had met? It's not a lie. Lakini sasa he just wants to clear his name kwa public, but in real sense Yuzi na Maxwell will never stop working together, especially now that Steve's life is at stake. Alafu huyu bado hata kama anasema ati, "Oh, sijui Shiba simtaki and stuff," bado anataka kukuwa na Shiba. Na bado Maxwell, I think there's a deal that wame strike ya baki na Shiba, Steve aumie aishe kabisa.
Aisha kabisa.
Ya aishe like completely.
Yuzi, right now, the only person whom is to help Steve is only your sister, Doreen Camila.
Wajana shida huyu jamaa, whatever DCI anaongea kuhusu nini? Maze, kama ningekuwa na bad intention, si Steve angekuwa, mimi hata singeshughulika ama because nilienda hosini if pretend usiku mzima na nikashughulika kila because nilienda na watu wangu live bit by bit, lazima ningewaonyesha what is happening, then nakuja.
Uganda DCI. Uliniambia ile letter Maxwell alikuja, umeichunguza na umeona ni ukweli hiyo letter ni ya James Whitney. Aliandika ati kama ring itawahi kuja kupotea siku moja ama bracelet, let either aoe baby daddy ama baby mama.
Na umeniambia in this situation is only Doreen Camilla. How do you see that love? Itakuwa wedding inakaa aje? Steve don't love Doreen. Doreen has one of his enemies, baby. Steve's enemies, baby. Maxwell's baby. Itakuwaje?
But you see, first of all, it was a good thing kujua mtoto wa Doreen before all this happened.
You told me first you have the evidence. Is it true?
Yeah. Zile DNA results nilikuwa nimekuja nazo hapa nikaonyesha.
Not about the DNA results, about the letter that Maxwell came it with. It was sincere and it was real.
Yeah, it was a true one. It was a true letter. But you see, right now Steve hatakuwa na option. But since Doreen anapenda Steve, atakubali kuolewa na yeye.
But Steve don't love Doreen.
I know, but Steve will do it for the sake of his health.
And his life also.
Yeah. Na Doreen juu anapenda Steve, na of course bado anataka kuendelea kupata pesa, as you know Doreen, atakubali, wataoana. So from there, okay, of course, I'll make sure the ring doesn't fall into Maxwell's hands no matter what.
Have you ever seen that thing? Madam DCI.
Aya. Okay, ni nani alijua ring iko in the first place? Who's the first person who knew that kuna ring in exist?
And it was a magical ring.
Have you ever touched it?
Am I the one or it's you?
I'm asking a question.
Hapana, before you answer, before I answer your question, ni nani alijua ring iko?
The magical ring.
Well, yeah, I've seen it with Steve.
Have yourself ever touched it? And the bracelet?
The bracelet sijaiona.
Hapana, yes, uliwahi ona hiyo ring. Lakini kama mimi singesema ni ring ya aina gani, unajua wewe ni kiburi tu mingi uko nayo, unajijaza hapa and do nothing. Like I'm literally feeding you with information. Na uko hapa unacheka. Unacheka nini? What's funny?
Madam, let me tell you something. Point yenye imetuleta hapa hivi, it is between life and death.
Now stop whatever you're saying basi. Kama it's life and death. Hizo vitu unasema hizo ma AOBs, just stop it. Utaenda kuongelelea somewhere else. Right now, let's discuss the issue yenye imetuleta hapa.
And that is what I'm trying to say. So this, hii ni maisha ya Steve.
So ring imeingilia wapi?
Hii ni maisha ya Steve. Wacha kukuja na mavitu ujui. Haujakaa na Steve. Unakuja tu na Jesus Christ. Lakini sawa, I appreciate your so-called professional job. That is on you. But the point is, Steve will be okay. Trust me. Atarudi form. Atarudi form. Atarudi form. Then if you're working with Maxwell, because that is what we as people are suspecting.
Okay.
You're working because we stano shikanisha dot hapa hivi. Huyu msee anakujanga na information. Na tukifanya research ama ukifanya research inakuwa ni ukweli. Anatoanga wapi? Kuna mtu hujiuliza kwenye anatoanga.
Brain.
This is not a matter of brains.
Akili mtu wangu, akili.
Si story na akili mtu wangu ama akili mtu wenyu.
Akili. The kind of training nimepitia, hata nikikuelezea venye napata hizi information, you won't get it, man, you won't.
So are you Jesus? You are getting information from other people's brain. DCI. Shikanisha dot bwana. Tunachezwa, tunapimwa.
I think that's where mimi na wewe tuko na disconnect. Unajua, sikia, mbona sawa unapimwa, si ndio?
Hata hatufai kusikizana. We are not supposed to be in good terms.
Mbona kama unapimwa, mbona ukubali information yenye nakupea bila hata kufanya your own research?
Unajua, let me tell you something. Mimi si ati ni story na accept about ama nini nini. What I'm trying to fight for is just justice, nothing else. Mimi sina haja na wewe. Nakubali because it involves Steve, my brother. And I have to make sure that he is okay.
Na nikisema wewe na Maxwell mmeungana, that's why you went mkaongea na Steve, mka make peace and everything. Will I be lying?
Tuka make peace na nani?
Na Steve?
Okay, do you watch my shows?
Was it a tactical move?
About between who and who?
To make you make peace with Steve so that we can see like you have officially joined Team Steve.
No, I just joined Steve because ninasemanga that bro haitawaisha because of his life.
Okay, what reason yako kubwa kujoin Team Steve ni gani?
Maisha yake. Si story na wasichana. Nasemanga hawa wasichana akina Shiba and whatever wamekuja juzi.
Don't play innocent.
We have a history.
Don't play innocent. As much as you have a history, don't play innocent here.
Unajua kitu moja.
Hakuna venye unaweza doze na Doreen, alafu kuje sikia, ni sawa, alafu kuje umnyang'anye Shiba, and then you're saying that you have a history.
Mama ya kudoze.
What kind of history is that? A very bad history.
Let me ask this question.
My question, wait, before you ask that question. Steve tumekuwa naye kutoka kwa mdogo. Is that not a history? Huyu amekuja juzi few months hapa, asha pretend ni kama alikuwa Steve akizaliwa. Think twice, madam. Sijifanye vile uko so professional hapa.
You told me that you have information about the panel behind this. There is a traitor. Is that true?
Exactly. Ebu let me confirm if the person is here.
Uh-huh.
Yeah, actually amefika, ndo huyu hapa hivi. Just you kindly call him.
Oh, this guy. This guy.
Unakumbuka akikwambia anataka urgent off.
First, I want... Yeah, by the way, yesterday. Done.
Na he was character yake jana alikuwa na ako afraid kiburi kiburi kidogo.
After jana nimesema watu.
Labda ni hizo pesa amechotewa na Maxwell.
Lakini after hii interview ya saa hii yenye tumefanya, yenye tumesema mwenye anajua yeye ni traitor ajitokeze. Hakujitokeza. Na akaomba off ya haraka sana.
Hakujitokeza. Yeah.
Aha.
Now hiyo kitu ndo imefanya sasa, ilifanya nikarudi kwa zile videos step by step.
Aha.
Actually nili have ku reduce ikakuwa slow mo.
The zile hidden cameras.
Exactly.
Aha.
Remember hakujua tunaweka hizo cameras. Yeye alikuja tu akaekelea nini kila kitu hapo hivyo, akaekelea camera and everything, and then akaanza kurecord.
Who is he first? Security guy ama ni panel ama ni mtu wa videographer ama ni editor?
The videographer.
The videographer Don. Huyu Don.
Exactly. Yeah.
Aha. Kuja tu hapa. Aha, explain everything.
Yes.
Aha, go on.
So ukiangalia conversation yenye ilikuwa ina happen behind the cameras, Maxwell and this Don, ilikuwa inakaa something fishy.
Aha. Aha. Aha.
Because venye walikuwa na relate, it's like there are people who've been working together for some while. Si watu wenye walikuwa wamepatana for the first time.
And you know, first wait, Don.
Yes.
After ile interview tumefanya hapa previous, nimesema mtu mmoja mwenye anajua na work na Maxwell ajitokeze. Why didn't you kujitokeza?
Mi hata Maxwell sijai kutana na hakuna information yoyote nishaipatia.
Hujai kutana aje and Maxwell comes on this set, comes on in these studios.
Maxwell namjua tu kwa stage, but kwenda kwa ati kukutana na Maxwell privately sijai.
Huh? You are saying that you don't know Maxwell.
Yes.
Maxwell si anakujanga hapa kwa set, Don.
Mimi namuonanga kwa set, lakini Maxwell mimi simjui.
Humjui aje?
Tukitoka kwa show mimi Maxwell simjuangi na hatujai kutana mahali.
First, DCI, can you explain everything? Because this guy, I know.
Wachana na DCI anadanganya hapa.
First, how comes?
Sasa wawachane na
How come?
Kwa sababu ni kudanganya.
mimi juu I'm telling the truth.
Yeah?
Aya, kama uko na evidence basi tuonyeshe, kwa sababu mimi sijai kutana na Maxwell mahali popote na hakuna kitu yoyote niliwahi patia Maxwell about the information.
Can you tell us how comes immediately nilisema mwenye ana nini hapa, mwenye ni traitor hapa, ulisema unataka leave. Why?
Nilisema kwa sababu mimi nilikuwa nasikia vibaya.
Exactly.
Nilikuwa nasikia vibaya na
Hey.
Unasema
si ati nilikuwa na kitu kuhusu Maxwell.
you don't know anything about Maxwell.
Mbona uitishe urgent leave na ulikuwa unasikia vibaya?
How?
Huoni kama there's something missing somewhere?
Ati sikuwa nasikia vibaya.
Ulikuwa unasikia vibaya.
Kwani wewe ni daktari? Mimi nilikuwa nasikia vibaya. Ndio sababu
Ulikuwa unasikia vibaya
How
niliitisha leave.
in what sense?
comes umesikia vibaya? You have been shooting, you have been shooting with this camera right now for very many years.
Asikuitisha leave niende nikaonane na Maxwell.
Is that true?
Yes, yes.
How comes that today ndio umesikia vibaya?
Sasa kwani ugonjwa zinakujanga kila siku?
Eh?
Kila mtu anaweza patwa na ugonjwa. Na mtu
Stano, Stano.
Yeah?
akipatikana ugonjwa anachukua leave.
Ona venye mtu mgonjwa anakaa.
Uko mgonjwa?
Niko mgonjwa, nilipata dawa nikakunywa, ndio sababu leo nimekuja kwa show.
He's even smiling.
Huh?
He's even smiling na he's sick.
Huh?
Of course, si nilikunywa dawa.
Explain everything that happened.
Mtu akikunywa dawa huanga at least anapata nafuu na anakuja kazini.
When Maxwell came on this set, explain everything that happened. Because I do understand that huyu alikuwa anajua unakuja ukidnapiwa.
Yeah, exactly.
Tell us everything.
Hakuna kitu mimi nilijua DCI.
Yeah?
You see, this person is the one who is telling cartels everything that is happening here.
Wacha kudanganya. Hakuna kitu mimi nilijua.
Huh?
Hakuna cartel mimi nafanya nayo.
Yeah?
DCI, wewe chenye unafanya hapa ni kudanganya. I have never worked with cartels.
You are not working with Maxwell.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana.
Can you explain everything? You have the evidence here.
Hapana.
Produce the evidence.
Unfortunately, I wasn't able to come with the phone, but as you can see, ona
Ni uongo. Si unaona hata evidence hapa? Ni uongo.
Uh-huh.
footage, hii picha footage hapa hivi.
Uh-huh.
This first photo.
You need a hidden cameras.
Hata nilikuwa nimeizoom vizuri. Hebu look at it.
Uh-huh. Uh-huh.
Hawa ni kina nani wako hapa?
Wait a bit. Is this not your nini? Is this not you with this camera? Naona umeweka kamera hapa kwa nini? Hapa umeihanga hapa.
Mimi hata hii picha haionekani vizuri, si mimi.
Don.
Hapana.
Can you look at this camera? Is this not Don?
Sasa DCI anataka kumaanisha mimi nilikutana na Maxwell.
Yuzi now is worse.
Wait a bit.
Yuzi sasa ndo ataharibu
Is this not
Hapana, hapana.
kila kitu.
Don?
Mimi nimekataa.
Unajua kitu mimi naona? Naona huyu jamaa anakula fiti.
Yeah?
Hapana.
Huyu jamaa anakula fiti.
Anakula poa.
To make sense.
Eh.
Because okay, si ati namtetea ama something like that.
Uh-huh.
But mimi sikuangi ukishoot, si ndio? Mimi unless umeniita kwa show napatanga huyu jamaa anatushoot ama anaenda live na sisi. But mimi sikuangi ukishoot.
Hapana,
So on that point mimi
Yeah?
hapo unadanganya. Wakati unasema nimekula vizuri, unasema nimekula vizuri, wewe uko na evidence?
siwezi ongea. Sio okay,
Have you been paid by Maxwell?
Hakuna, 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 hakuna.
wacha Stano, wacha tu
Yeah?
Na kama uko na evidence unafaa kutoa.
let me talk young man.
Yeah?
Kama uko na evidence we leta hapa tuone.
Ama Stano
Wacha tuongee ukweli.
Kuna kitu nimekula hivi.
tukitoka hapa, tukitoka
Uh-huh.
Just listen, listen,
hapa.
Uh-huh.
Stano.
Wait, wait a bit.
Just let's listen to me.
Oh, uh-huh. Uh-huh.
Mimi hiyo sitakubali.
Listen to me.
Yeah?
Hiyo ni kuniharibia jina hiyo.
Just listen to me.
Yeah?
Si story na kuharibu jina.
Hapana. Hakuna kitu mimi nilipatiwa na maji.
Ukishikanisha dots, this guy, okay, amesema ni msick.
Uh-huh.
But then where are you sick? Uko msick wapi?
Nilikuwa naumwa na kifua. Nikaenda hospitali.
Na kifua?
Nikapata dawa. Na ndio sababu nimepata nafuu nikakuja kwa show leo.
First, hebu niulize.
Ulipatia leave? Ulipatia hao?
Ngoja, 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 ngoja. Ile maji ya glucose. Nani alipeana hiyo maji? Was it my team ama ilikuwa ni nani? Ni huyu?
Gani?
Okay, maji ya glucose mimi ndo nilipatiana, anasema hivyo DCI.
Eh. Aha.
Nani aliweka glucose? Ni mimi. Ni maji mimi nilichukua nikapatiana, sikuwa najua ili kama ilikuwa na kitu yoyote.
Hiyo maji kwanza ilitoka wapi? Ulipewa na hawa watu wa Maxwell.
Hapana.
Huyu mtu alikuwa dina ile sachet ya
The security wa Maxwell.
Mimi nilitishwa tu
glucose.
Eh?
maji na nikapatiana. Sijui ilikuwa na nini, mimi nilidhania tu ni maji ya kukunywa.
Na hiyo maji itoka wapi? Kwa sababu kwa set hatukuwa na maji. Hiyo maji itoka wapi?
Mimi maji nilipata kwa nini, kwa mahali nilikuwa. Nikaambiwa nipatiane hiyo maji. Mimi siwezi jua maji ilitoka wapi. Hiyo si kitu ya kunika. Mimi siwezi kubali ati ninajua maji. Mimi sijui mambo ya maji. Niliambiwa nipatiane maji nikapatiana.
The what? Cause you are the cause
So I know the best thing that we can do ni tukimaliza hapa sahi.
Hapana.
We go check on those hidden cameras. Tukiwa mpaka na yeye.
Yeah, you know one thing that you didn't know.
Each and every step.
We were shooting with hidden cameras. Yenye mpaka wewe haukujua.
He wasn't aware. Yeah.
Because we knew there was a traitor hapa who was giving Maxwell every detail. And that's why even huyu akienda missing.
And that person is not me.
Yeah?
It's not me.
Who then?
It's okay.
Who then?
It's okay.
I don't know.
Tutaenda na wewe, tutaenda na wewe, we check on the cameras.
I don't know. DCI hiyo ni kazi ya DCI. Yeye achunguze, ajua nani alipatiana hiyo maji. Mi sijui maji ilitoka wapi na sisioni mimi.
Sasa hii kazi leo utanisaidia. Tunaenda na wewe tuone step by step
No, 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 no.
Nikusaidia aje?
each and everything.
Nikusaidia aje DCI?
Tunataka tu kuenda tu confirm ule ni wewe, zile movements ni zako and everything.
Hapana, hapana, hapana. Wewe DCI fanya kazi yako.
Ukiongea, mbona hutaki kuenda?
Fanya kazi yako.
Sawa sawa, ni kazi yangu.
Mimi siwezi kukusaidia kufanya investigation.
Mbona hutaki kuenda kuona hiyo footage yenye nakwambia?
Sasa mimi nitakusaidia kufanya investigation aje?
Hiyo footage you're involved na uko hapo.
Hapana.
Mbona hutaki kuenda? If at all you're innocent, mbona hutaki kuenda hapo tukuone, tuone venye hiyo video ina flow?
The water, the water that Steve alikunywa mwisho aka collapse. Inasemekana wewe ulitoa. Hii maji na huyu alisema nipe maji ya glucose. Were the two of you guys working together?
No, we, Stano.
Why were the two of you working together?
Let me tell you something.
Yeah?
Acha nikwambie kitu bwana.
Kugeuza story. Hapana, hapana.
Yeah?
Mimi about that ku work together na huyu mse. Mimi hata nimejua anaitwa Don hapa. Juu mimi sikuangi ukishoot.
Sasa DCI anasema hiyo ni maji gani nilipatiana?
Sasa story kusema that okay, listen.
Ati nilipatia nikapatia, hapana. Hata mimi
DCI's information anasema that amekuwa akimtrade. Si ndivyo kweli ndivyo amesema?
Uh-huh.
Mimi sikuangi ukishoot. Mimi naingililia wapi na yeye ku betray?
Wait, wait. Uliitisha maji na ukasema maji ya glucose. Why did you specify? How comes you specified?
Because I know Steve, unless glucose sita tunaendanga athlete. Ukichoka ama tunapeana glucose.
And how?
Lakini
Wait again.
Come on.
Steve amekuwa kwa show mingi sana.
Ulijuaje?
Mbona hizo zingine hakuwa na faint?
My question is, you expect Steve in his condition to be akuje tu just like that vile akujanga kwa show zingine?
Yeah.
Come on. Nini?
Why are you this caring?
watu
Mbona?
Why are you this caring at this
kugonjeka bwana.
Because he is my brother.
point? At this point
Huh?
He is my brother.
of all the times, na kuna time yenye hadi ulikuwa mdati talk.
My question, that was then. That was past me. He is my brother.
Honestly, Stano, I don't trust him.
Wacha kusema, wacha kuleta the issue that ati oh, ati it happened, it happened.
I've never trusted Yuzi and I will never trust him.
It's okay. And you are not even supposed to be trusting me.
Yuzi is just a traitor. It's just someone who wants to clean his name.
Well and good.
Lakini he's just a traitor. Like ni huyu ni mtu tu atakukulia. Huyu ni panya anauma akipuliza.
Huh?
My question is, what
You're here
Yeah?
are you getting
thinking that
DCI hapa anafaa kuchunguzwa.
in return?
Vile anaongea anataka kugonganisha watu hapa. Na kuwekelea watu makesi mengine.
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
Hapana.
She has the evidence.
No, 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 no.
Don, you cannot come hapa hivi uanze kuongelesha.
No, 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 no.
You cannot talk to that to our guests.
Hakuna. Lakini mimi msiniweke ndani.
You hear?
Siko ndani.
Yeah?
Siko ndani. Hakuna kitu najua yote.
Unajua kitu moja nani Stano, let me tell you something.
Hiyo DCI anasema
Uh-huh.
My issue hapa ni glucose, you know? And the water that nilipatia Steve.
The water with the glucose.
Exactly.
Plus the information leaking.
Shikanisha dot, wacha tuelewane hapa.
Information is leaking.
About information, me I don't know. Me hatukuangi nayo kishoot.
Information is leaking.
That one is your staff solve na yeye huko, mimi sijui. My point hapa hivi ni
Hebu niitie PA, niitie PA. Niitie PA wangu. Aha.
My question, my issue hapa ni mnanileta because ni ya maji. Mimi nasema Steve asipopatiwa something itapatia energy. Na nilisema that akichukua ikiwa dry itamuumiza, itamnyonga. That is why lazima ingie kwa maji ndio ingie kwa mwili. Umsee ako na like sijui niite fatigue or something.
Ulijuaje hii siku ndo atafaint?
Mimi siku najua ana face hizi ali happen tu.
Alafu ulijuaje huyu atakuwa na hiyo maji ya glucose?
Mimi sikujua huyu si alikuwa na maji.
Yeah?
Mimi maji niliitisha.
Ai, kwani ilikuwa na maji?
Maji ilitoka wapi?
Mimi sijui.
Ah, wewe ni
Mimi sijui mahali maji
Maji ilitoka wapi?
Can you do this, huh?
ilitoka.
Stano, can we preview that video?
Kama ilikuwa na glucose, mimi sijui.
Let me finish.
Eh?
Young man, can we preview that video? Because I opened the seal myself.
Yeah.
Maji yangu ya kwanza.
Ya kwanza.
Exactly.
Ya pili ukasema nipe maji ya glucose.
Sikiza. Nilisema nipe maji ya glucose because my people ndio walileta maji. Sikatai, si ni kweli? Ndio walileta maji na ilikuwa full. Nikamwambia just fungua maji, mwaga at least mwekee glucose. Shake, analeta pia nikashake. Na nikashake na nikampea. And immediately after that,
Mumetuma cartels, ni wao wanakuja wakishout. Huh?
Jesus Christ. And then after that immediately Steve akarecover.
Huh?
Umenipata? Kama ningekuwa na intention mbaya, singeshughulika, ningetaka afaint. Afaint basi akufe. But I care for him as a brother.
Mumetuma cartels wakuje wapige kelele kwa show.
Uliza huyu.
Eh?
Mimi sijui mahali hapo naingilia maji ya maji. Na maji ya glucose, kama kulikuwa na maji ya glucose mimi sijui.
But ni wewe kutoka pale kwa kamera ni wewe ulipeana hii maji hivi.
Sasa mimi sikuwa najua kama iko na kitu kingine ndani. Mimi niliambiwa nipatiane maji nikapatiana.
By the way, pia nyinyi hamna justice.
Sasa mimi makosa yangu ni nini?
Ulizeni kwa nini? Wacha si ati tunatetea huyu jamaa ama
Umeita PA kama wewe?
Mimi shida yangu ni nini?
Kama wewe? Oh, sawa. Aha.
Niliitisha maji nikapatiana.
nasema okay, wacha to make sense, eh? Because okay, mimi I was not involved in that, na sijui about that. But vile huyu msee anasema okay, of it mi siko sure about that. Anakuanga kwa kamera, si ndio? Kila mtu akiingia kwa lens, show itaendelea kweli? Si ati namtetea ama something of sort, but maybe yeye alipatiwa maji and apatirishiane. So hamwezi sema ati ni yeye alifanya hivyo na hamna evidence.
Hapana.
Reason being, acha nimalize statement yangu. Ako kwa kamera pale hivyo, ndiye anashughulika vile zitaona. Si ndio? Tuseme hao watu wamekuja na maji, wamekuja wote wamepita kwa lens hivyo. Show haitaendelea. Si tutashafunika lens. Si ni ukweli? Let that to make sense for once, eh? So mimi si ati namtetea ama something of sort. I'm just trying to make sense in your minds guys that alipitisha tu maji kwa kamera so that ukipitisha kila mtu apitishe itakuwa disorganized. That is my view. But I'm not sure if he is a traitor ama so. That
That's what happened.
Yeah?
is between you two and DCI.
Kwa sababu kama maji mimi ilikuwa na kitu kingine ndani, mimi hakuna maana ingililia, sijui nani aliweka.
You know what, Mr. Don? You're so lucky because I didn't come with the phone ndo juu hiyo ndo iko na footage. But what we'll do, tunatoka hapa, we go check on the footage.
No, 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 no.
Make sure.
Kamau,
Just confirm.
Hapana, hapana DCI.
can you write me, can you write me a check of 100,000?
DCI hapana. Hapana.
Because from today Don, kazi yako ni tumeishiana hapa. Go take your check of 100,000.
Hapana, hapana boss. Sikia, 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 sikia. Mimi hiyo mambo mnanikelea sijui. Sasa hii ni kazi inaharibiwa bure. Mimi mambo ya Maxwell sijui kabisa.
Kama unalia kazi unaharibiwa bure, mbona tusiende na wewe tuone hiyo footage tu confirm huyu ni wewe?
Kwa sababu sasa wewe unataka nikusaidie kazi yako. Mimi itaenda kukusaidia aje?
Haunisaidii kazi yangu. Already niko na evidence.
Hakuna. So wewe hiyo evidence peleka kotini.
Niko na kitu ina kuincriminate.
Peleka kotini, tukutane kotini. Mimi nitajitetea kwa sababu sasa hiyo ni kuniletea mambo mengine sijui.
Sawa sawa, tukutane kotini. Tukutane kotini basi.
Now, Don.
Na siwezi kubali.
From today, go take your check 100,000. Na mimi kazi yangu tumemaliza.
Sasa boss unanifuta.
I'm so happy we have worked with you for so many years na nimefurahia sana umekuwa ukishoot video quality.
Sasa boss unanifuta kwa sababu ya kitu ambayo ni ya uongo.
No, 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 no. The evidence is here with us.
Huyu DCI anakudanganya boss.
Everything. Yeah?
Huyu DCI anakudanganya. Hiyo ni kitu ya uongo. Mbona unaamini mambo inaletwa hapa na haina evidence? Sasa
Is the nini ready? Eh?
We have the
unanifuta tu job bure.
Yeah.
footages tuliona na Stano. Nilimuonyesha because ye mwenyewe ye alikuwa ameweka hizo cameras, yes. And then akanitumia but yeye hakuwa keen kuangalia. So hiyo kitu ndo ili sikia, sikia, sikia.
Sasa wewe DCI kama uliona, mimi nilipatiwa pesa ngapi na Maxwell? Uliona nilipatiwa ngapi?
I have the
Unajua jana nilipatiwa? Kama unasema nilipatiwa kitu, nilipatiwa nini? Yes, uko na evidence, tuambie sasa.
If Maxwell can pay you, if Maxwell can pay you more better than we used to pay you, we as the pastor should.
Nilipatiwa nini? No, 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 no. This DCI is lying. This DCI is lying.
Yeah?
Hakuna kitu mimi nilipatiwa na Maxwell. Na kama kuna evidence anafaa kukuambia nilipatiwa pesa ngapi, ilikuwa.
What happened is, you know, Maxwell is a sharp person. So what he did, hakumpatia pesa, hakumpea cash.
Alimwandikia check.
So what you mean, Maxwell is more sharp than you?
Wait.
Eh?
You are saying Maxwell is sharp.
Maxwell is sharp. I didn't say that he's sharper than me.
So what you mean, Maxwell is sharper than you?
He's not sharper than me.
Then if you don't have the exhibit, then leave me alone.
Alikupatia check. Well, let's go and okay.
Wacha kunigonganisha na boss hapa atanifuta job.
Mi siwezi kugonganisha na boss.
Then you don't have evidence.
Lakini if you're being a traitor here, there's no need of if you're being a traitor, we don't need you.
Hapana, hapana. Hakuna mambo ya treating hapa.
Nimesikia pahali na fununu.
Hapana.
Hatukuhitaji.
Nimesikia pahali na fununu.
Because you got a check ya 500. Ukweli uongo?
Iko wapi?
Ukweli
Iko
And I have nimesikia
uongo?
wapi? Which bank?
umepromise you have been promised a
Ukweli uongo?
Hapana, uongo.
car. You have been promised a car.
Uongo. Uongo mtupu. Hizo ni propaganda na siwezi kubali mimi.
Have you not been promised a car?
Kama DCI hakuna boss, hakuna kitu kama hiyo.
After this show stops.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Nani alisikia mtu anani promise? Evidence iko wapi nilipromisiwa ama nilipatiwa pesa na mtu na Maxwell?
Can we meet in the office, please? Let's meet in the office. That will address it in the office. But Kamau, let the check be ready because the guy from right now.
But can I, let me,
My PA, sawa?
If your own videographer can do this, Stano, just be very, very careful.
yeah, let me
Because we don't know the intentions of the other people. We really don't know.
Okay, come to make of sense, huh? Because mi hushikanisha dots very fast. Okay, huyo mjamaa Stano, si juu DCI amekwambia alikuja akabetray, you just kui accept just like that. Okay, si ati namtetea. Let me wacha niongee by view and na mtu mwenye ako pale nje maybe vile ameona. Amekuja DCI akakwambia that uko na traitor na ni huyo videographer wako. Akakupea story, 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 story of which me sijui because sikuange hapo. But now the point is, si ati namtetea. First of all, understand that. Stano, do your background research. Jua kama ni ukweli ama DCI is cooking stories so that ukimfuta kazi enyewe inapeana justice. You have a good reason ya kumfuta kazi na kumwambia aende. So okay, I understand, but let me say I understand that, but the point is umemjudge very fast.
You know my panel?
It is very, very fast.
Not very fast, you know, eh?
But mtu ukasirika, Stano, sikatai. Hata unaweza kasirika kusikia una betray videographer wako. It is very painful na mtu ukasirika. Unanipata? But usicome into conclusions that fast. Because that DCI amekuja akakwambia.
Unajua, hisi kitu nimekuja leo nikasema tu this person is a traitor. No.
Have you ever told Stano about that?
Ni kitu nimesikia na nimesikia. I've been
Unajua ni kwa nini tuliagree na Stano kuweka secret cameras? Kwa nini?
And this
See, because of Maxwell was coming.
Not because of Maxwell.
not And this is a very
Because these videos, these things have been leaking for a while now.
for a while.
Okay, hapo sikatai, sijui. I'm not Let me wacha tuelewane DC nani nani.
So you don't know. Like, hujui, weka tu kufidiwa, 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 and you just hear negative, negative, negative.
Okay, that I'm saying nani Stano, I'm saying sikatai anakisema oh and stuff, sikatai, sijui much about that, but the point is okay, umesikia where yourself, Stano, do you have evidence ama umeambiwa na DCI?
Everything we talk about kupinga. Yet you know nothing.
You know, DCI is a very trusted source when it comes to investigation.
I don't know. Kukuwa trusted si issue, Stano. I understand. Kukuwa trusted si issue.
I know you see, right now you can say everything because I do understand maybe you are working together.
Stano, no, no. Acha nikwambie kitu moja, Stano.
You see,
Can I talk, please?
Huh?
unajua kitu inauma, no, no.
Can I talk? Mbona unaogopa nishikanishe dot?
No, let me talk first.
Mbona unaogopa nishikanishe dot?
Let me talk first.
Let me talk.
Siogopi, siogopi because I'll give you a chance to talk.
Huh? Huh? Huh?
Let me talk.
Unajua what the problem is right now ni ati Yuzi anatry kutetea Don sababu sawa, just listen.
Mimi sikuna mtu natetea. I'm just giving out my view.
Listen. This person anatry kuteta juu ya Don sababu anajua akishatoka Maxwell hatakuwa na msee mwingine mwenye anaweza trust because Don ni die hard. Maxwell alichukua Don sababu alijua Don has been working for you for all this while, is the closest person mwenye umekuwa na yeye, the person that you've trusted kwa hiyo panel mzima. That's the first person you trust. And then Maxwell took advantage of that, akamchukua, akaanza kumtumia. Now this person here anaogopa juu anajua after Don ameenda hakutakuwa na mtu mwenye atakuwa na leak information.
Thank you so much. At least you have wasted our time enough. So as I was saying, thank you.
I'm not here to waste time. Respect, man.
Can I talk?
You should respect everybody and address everybody with respect.
Mimi simtambui. Reason being, okay, mimi sikuangi hapo, Stano, and you know that. But the point is, umejump into conclusions so fast because that DCI amekuwa the most trusted woman mwenye amekuwa huko.
You know this water, the last time that we can trace Movement yake tunaitrace kutoka kwa Don direct to Yuzi, direct to Steve.
Kwangu sasa alikuwa anakujia nini?
Yeah?
Mimi uliniona kama tulikuwa na No, wacha kushikanisha dots na mambo na glucose.
The glucose water. Na mpaka naona mpaka kwa video ukifanya hivi dissolve.
I shaked it na tulikuwa na yeye, nilikuwa nimekaa hapo hivyo.
Why did you have to shake it?
Because glucose ukiweka kwa maji una expect aje? Ni kama ino. Stomach up zikikuja, lazima uweke kwa maji ndio umeze. It was just lamba lamba iishe just like that. Come on, shikanisheni dots msee. So ndo nasema okay, sikatai, it is your duty, it is your role kuwork with your people, kufuta mwenye nafuta, as in that is you, your boss. But the point is, amekuja akakupatia information. Basi umeenda too fast. Hivyo ndo unajaribu ku make sense.
It's not fast.
Yani, let me finish. Si nimekupea time uongee, madam. Let me finish my statement.
Unajua, I'm just answering whatever you're saying because issue ya cartel haijaanza sahi.
Wacha nimalize.
Hiyo issue ilianza kitambo sana.
Okay, fine.
And we've been discussing to find a solution to that. That's why we talked to Stano, tukaweka cameras for the sake of identifying the traitor first, early enough, kabla vitu zi get out of hand. Mbona unashinda unasema too fast? Ndo nakwambia you know nothing. You just here unaropokwa, unaropokwa, unaropokwa about nothing. Kazi ni kushout tu hapa.
Sawa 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 sawa, madam. So my point is, if basi ni ukweli, unajua mimi nimesema tu just my view na anybody out there view. Ime happen too fast. Unaona, umeenda to conclusion very fast. But if hiyo story huyu madam anasema ni ukweli and start, mimi sina say kwa hiyo story. Do what you want with your people, because hautaki, unajua mtu ukasirika na umia.
Mimi hadi sijakasirika. I've taken that action with a very deep consideration.
Yeah, I understand that, Stano, but kitu ni we are all humans. Yes, amekuwa akisuspect ama umekuwa mkisuspect vitu hizo nini nini, but wewe huko unajua ni nani, si ukweli? DCI ndio amekuja akakwambia that ni huyu mwenye alikuwa anasema nataka off. Mimi napenda just a view and somebody out there view. Umenipata? So mimi si hakuna place namtetea ama natetea nini. Mimi I'm just making sense. Umenipata? So mimi with your people I have no say, hakuna kitu nafaa kusema. Mimi nimepeana tu view yangu. So DCI, stop saying that namtetea, that tunawaka pamoja naye.
You
No.
see, this person aliitisha, when did the person request for an off?
No. So what is the issue?
I know.
Immediately after the video.
Water.
Sikuulizi.
Immediately after the video.
I'm talking, sawa? Usishout. Don't raise your voice on me, at me, sawa? Listen to whatever I'm saying.
Continue.
Huyu mtu aliitisha off after umetafuta traitor ukamkosa, and then you told them, if you know you're a traitor, kindly step forward. Uka request, but no one came. And then immediately after that, this person comes and then tells you, boss, naumwa na kifua, boss, niko na shida fulani fulani, kindly nipatie off.
Alirealize lazima utajua ni yeye.
Na si off ya siku moja, si siku mbili, one week.
Anaomba one week. Alafu immediately amesikia umefika, amekuja mbio.
Exactly. One week. Na hiyo one week ni time sasa yenye amejua there's a person, there's an intern amekuja mwenye anaweza shikilia swali juu ako safe. Hata after hiyo one week akidisappear aende, hakuna mtu atajua, hakuna shida, like ataona hakuna gap yoyote.
Ama he was going to squander the money that he has been paid.
He was planning on disappearing. Okay, that's just my thought. He was planning on disappearing sababu haiwezi kuwa ni kitu sudden hivyo. Hata wewe ukikaa tu hivi ufikirie, like it cannot be that sudden because this person has been working with you for years. Umekuwa ukimpatia hata one month off, but right now ana request time yenye kimeumana, ndo sasa anakuja anakwambia ati naomba off, naumwa sijui na nini, naumwa na nini, naumwa na nini. Na yenyewe ukimwangalia he's healthy, he's okay. Like ukimwangalia hivi there's nothing wrong with him. See, that thing was too good to be true bana. So I don't see the essence ya ati this is too soon, it has happened too soon, at least ungeenda ufanye uchunguzi wako. Yet pia cameras zinaonyesha. Fortunately, he didn't know about the cameras. That's why we were able to catch him. But without the cameras, without the discussion that we had, it wouldn't have happened. Yeah.
This is the Triple S story, of course. I ask you a very simple question. Will this Be the next Maria, or will this be the next Zora? Because things here are taking twist day in, day out. It's a very heated discussion, day in, day out. Remember, this is the Triple S story, and of course, I'm Stano. Let's meet in a bit.